So guys, tumesikia hii ndio Clan B TV enye huyu mshenzi anawapostia mavideo nyinyi mkiwatch, na ningependa niwaambie nyinyi kama mafans wake, right now mnamwatch, alafu na yeye ako in danger. So ni sisi tumemwattack, tumemchukua, tumemweka kwa Probox, alafu nyinyi wajinga mna watch. Tumepata hii channel yake na hii channel tunaenda kufunga. Hii channel tunaenda kufunga. Tumemnyang'anya hii simu, tumemnyang'anya hii kamera yake, tuone atapost na nini, ameatakiwa. Na ningependa tu niwaambie nyinyi kama sasa mafans wake mnamuwatch, mahali mnamuwatch nyinyi, mahali mnamuwatch amjui, si ndio? Nyinyi amjui, amuelewi, amjui kunaenda aje. Hapa naye lazima watoboke, hapa naye lazima watoe 1 million or 1.5. Hatujafikiria bado kumwachilia, but tukifikiria huyu msee wenyu huyu tunaweza tukamada huyu, na lazima huyu naye lazima tumade huyu naye. Msipotoa pesa kama Wakenya, huyu naye lazima tutumade. So si tumemuitisha tu 1 million, tumemuitisha 1 million. Kama hiyo 1 million haitoki hapa, buda nayo kumekauka, si ati nini. Hapa nayo kumekauka msee, shingo chini, toa shingo chini, hapa nayo kumekauka. It's one thing let me tell you bro or sister, hapa nayo tukikushika bro huwezi toka. Si umeona tuko na vijana wetu wanatufanyia kazi huko kwa shamba, huko nao ukipatikana ni ndani, huko nao ukipatikana ni ndani bro, sister, huko nao ukipatikana ni tunakuleta tu hapa kwa hii nini Subaru. After tumekuleta kwa hii Subaru ndio utajua ujui. Hiyo ndio kazi yetu bra, sister, hiyo ndio kazi yetu. Hiyo ndio kazi yetu first of all. Haina haja tukupige ni tukuambie ma story story mob. Hiyo ndio kazi yetu. So wewe kitu unafaa kufanya, chunga tu usipite njia yetu, chunga miguu zetu. Na sasa serikali hapa haihusiki ati imetupea kazi, sijui ma DCI, unaona ati sijui ati ma DCI, DCI hata hawana kazi hapo, DCI hawana kazi, DCI hawana kazi hapo. Kazi ni yetu, tuko in group, tunataka watu, tunataka watu, tunawaleta hii design ya huku, hata hamwezi elewa. Si bora upatikane tu huko kwa shamba yetu, tunakuteka nyara, tunakufunga funga, tunakuleta huku. Like huyu jamaa saizi hata haja, huyu jamaa hata hatuwezi mpea chakula sasa. Kama tumepigia watu wa kwao na watu wa kwao wameshindwa kuleta doo, huyu hatuwezi wachilia. Tena ni kitu yenye huyu naye hatuwezi wachilia. Huyu sasa lazima, unajua sisi tukisha kushika na tunaona hutoi pesa, tunaona sasa mambo yako ni ingine. Tunaona sasa mambo yako ni kama sasa imeanza kuleta shida. Unajua sisi mambo yako ikileta shida, we ni shingo kia, tunaweka chini. So jikakamweni hapa, ni sisi tunataka hela, ndugu yangu, sister yangu, ni pesa sisi tunataka, pesa peke yake ndio tunataka. Wewe fanya shughuli zingine zingine, lakini ni pesa tunataka. Saizi kwanza tunataka tu extend biashara yetu, tuiweke ikuwe biashara ya juu. Unaona, tuiweke ikuwe biashara ya juu sana, tuanze kuuza hizi Ma spare parts za binadamu tuziuze huko majuu, tuzichote tuzipeleke twende tukaziuze huko. So tutakuwa tunauza kama macho moja, macho in macho yako moja tutakuwa tunauza around 90,000 moja, ingine 90. So tutakuwa tukipata binadamu mmoja, wewe anatupea milioni zetu safi. So tunauza miguu. By the way, kuna watu wamevunjika mguu hawana mguu, tunaweza replace hizo miguu kwa watu kama wale. Hata kama wewe ni mzungu na utakuwa na mguu mmoja ni Afrika, ingine mzungu, but mmoja unaweza ifanyia plastic surgery na inakuwa mguu ya mzungu. So let me tell you bro or sister, don't worry about that. Sisi tunakupata pale kwa barabara kisubaru kietu. Kwanza tuwezi weka number plate, tutazidi tu kufanya mkifikiria ni serikali, but sisi tunakuja tunapita nayo. Sasa kitu ingine mimi nikueleze wewe kama wewe saizi tuseme hauna kazi, ni kitu gani ingine unaweza fanya kwa hii life? Hakuna. Saizi nani sikudanganye, kuna kazi unaweza fanya? Hakuna. So kama si kufanya biashara kama hizi zetu, bro, sister, wewe huwezi faulu. Hii ndio kitu tukipita pale na gari unaanza kutuona, unaanza kusema bro, nisaidie na 50. 50 ya nini? 50 ya nini? So huyu kijana tumemchukua, na Wakenya wasipotoa hata ya macho, huyu hatuwezi mwachilia. Huyu nayo unajua tumeachilia wengi, huyu nayo mali imefikia sasa imezidi. So sisi hata kama sisi pia sisi tunatafutwa, na ni ile mbaya sana, ni ile mbaya. Sisi pia tunatafutwa, so hatuwezi move tutoke kwa hii car kama hatujaona pesa without money. So money problem. After tumepata hiyo pesa yenyu, hapo ndio tutajua, mtajua sasa. Hapo ndio mtaona kijana wenyu amefunguliwa. But nyinyi mliona ni kama ni real. Tulishoot hadi yeye mwenyewe alifikiria ni jokes, akaona ni jokes kidogo, ndio yako kwa Subaru. So after hapa si wenyewe tunajua mahali tutampeleka, si wenyewe tunajua mahali tutampeleka, hatuwezi waambia mahali tutampeleka. Mahali tutampeleka ni tofauti, mahali tutampeleka ni tofauti na hapa. So nyinyi msipotoa hiyo, tutampeleka huko forest, mfanyie ile kitu. So Wakenya, toeni pesa, kijana wenyu awachiliwe. Sisi hata sisi ni wazuri, channel ni yake, channel si yetu. So ni yeye alikuwa anatafuta ati kazi, sijui kazini yake. Bahati mbaya ama mzuri, akaanguka kwa mikono yetu, na ule kazini yake sisi tunajua mahali tulimpeleka kitambo, si hata saizi 3 weeks ago. Wanasema alipotea missing, but si wenyewe tunajua mahali tulimpeleka. So wewe kama Mkenya, saidia huyu kijana wenyu, saidia huyu kijana wenyu. Isikie kijana wenyu tu anakaa kuteseka hivyo. Unaona vile anakaa? Unaona vile anakaa? Umeona vile kijana wenyu anakaa? So hatuwezi taka kijana wenyu aumie, ateseke sana. Na mkitaka pia ateseke, tutamtesa tu. Kwani sisi ni kina nani? Si nyinyi mulisikia watu wa Maprobox? Si mulisikia watu wa Maprobox? Sisi hatuwezi jionyesha sura. Channel si yetu, channel ni ya kijana. Wacha afanye content yake. Channel si yetu. Channel ni yake, wacha afanye content yake. Sasa hatujakataa afanye content. Lakini sasa kwa hii msipotuma hiyo pesa, msipotuma hiyo pesa, tumewapea tu one week. Hiyo pesa isipoonekana hiyo 1.5 hiyo, kijana wenyu tutamchukua, tutampoteza na hamtawahi muona tena. Sawa, huyu hamtawahi muona tena, na ni hivyo. Huyu Mnamuona hata sura, unaona vile anakaa? Si unaona vile tumemfunga funga? So isikuwe tunarudilia maneno, tunaongea maneno na nyinyi mnachukulia kama jokes. Saizi tunaongea tukiwa serious. Time sisi tunafanyanga jokes ni ile sasa time mtu anaenda chini, shingo inaenda huko, kichwa huko. Hiyo ndio tuko serious. But from now saizi sasa tuko serious ya ukweli. Hiyo ingine ya kichwa huku shingo huku itakuwa serious jokes. Yeah, serious jokes, shingo iko huko, kichwa iko huko. So Wakenya, hii mambo watu sijui wanasema sijui oh, sijui itaisha, haiwezi isha. Hiyo ni biashara yetu. Haiwezi isha. Kijana tunampata na ronda ronda ati anatafuta kazini yake. Nini? Hapa saizi sisi hey, tunakufanyia ile kitu na hakuna mahali utatupeleka. Sisi utatupeleka wapi? Ya, sisi utatupeleka wapi? Tuseme tu kweli, utatupata wapi ndio utupeleke mahali unataka? Sisi ni watu tofauti. Sisi ni wale watu wenye wasikiangi, yani makurutu fulani, jambazi fulani tu. Sisi yani ni wale wezi fulani tu, yani wezi wa binadamu fulani. Yani wezi wa binadamu. So huyu kwanza hatuwezi hata mtoa huyu, hata huyu acha tulock kwanza gari. Huyu hata sasa huyu sasa ni kitu ya maana sana. Huyu ni kama tu gold. Shona vile gold inakaa. Huyu sasa ni kama gold. So kijana wenyu huyu hatuwezi rudisha. Wale mweke, mkitaka mweke Citizen TV, mkitaka mweke NTV, yote wekeni. Mnasikia? Yote wekeni, alafu tuone mtatupeleka wapi. Sisi mnajua si hakuna mahali mtatupeleka. Sisi hata mkiweka ni kama kazi bure. Sisi tumesema sisi ni wale jambazi fulani hatusikiangi. Sisi hatunanga kusikia. Kama nakudanganya, uliza mtu. Sisi ni jambazi ambaye hatusikiangi. Sisi ni wale jambazi, narudilia, sisi ni wale jambazi watapeli wenye hatusikii. Sasa wacha nianze kueleza ndio Wakenya wanielewe. Sisi grupu yetu ni grupu ya watu ngapi? Watu 6. Saizi vile naongea hivi, mahali kuna watu wako kazi. Unaona? Mahali kuna watu wako kazi na wanapiga kazi yao smart sana. So hata hawa mapolisi hao wenye unasema sijui nini, mapolisi ni kama tu grupu yetu, hao tunakula nao. Hao tunakula nao. Polisi kwanza unampiga tu 200. Si 200, 200, 200. 200,000. Unapigana huko hivyo. Wewe unachapa kazi yako safi, unakuja unabeba mtu kama huyu mnaona hapa sasa. Ukishabeba mtu kama huyu, wewe unaenda unauza ama unaitisha wazazi wake pesa, ama yeye mwenyewe kama ana pesa atoe. So huyu kijana pia tumemchunguza, tumeangalia na tumeangalia kwa akaunti yake iko na around 2 million. Yeah, ni celeb 2 million. Lakini kijana ako na kichwa ngumu na amekataa na amesema hatoi hiyo pesa na hatoi, na hawezi akatoa kabisa. Unasikia? Amesema hatoi na hawezi toa na hatoi kabisa.
So ni yeye anataka life yake ikuwe ngumu. Vile sisi tunaona ni yeye anataka life yake ikuwe ngumu, na sisi bado tutaendelea tu kumtesa. Sasa after hapa tunataka tuende tumfunge kwa maji, sasa akae kwa maji siku 2. Hiyo ndio tabia yetu, na tabia yetu ni mbaya, tabia yetu ni mbaya sana. Unaona nini? Sijui brother sister, tabia yetu ni mbaya. Sisi tusikudanganye, tuko na tabia mbaya mbaya mno. Ushaona watu wenye wako na tabia mbaya? Sisi tuna tabia mbaya. Tutakupeleka mahali ya ujui wewe, we mjinga wewe. Tutakutoa hapo tuende tukutupe huko Tanzania huko uhangaike na maisha. Alafu ufike huko na usijue ni Tanzania. Ufike huko uwekelewe watu mwizi mwizi, upigwe huko kama malaya wewe mjinga wewe. Huyu kijana tunataka tumpoteze. Huyu sasa tunataka tumpoteze miaka 2 in full. Alafu tuone sasa watatupeleka wapi hao watu wenye wanaongea mbaya shit, ujinga kwa social media. Mnaongea mbaya kwa social media. Ati oh sijui nini nini. Wewe chenye unafaa kufanya kama Mkenya, huyu kijana wenyu msipomsupport, si jokes. Tumeamua leo tuweke social media ndio mwache kusema oh sijui oh hawa watu wanafanya vitu wakijificha sijui nini nini. Sisi ndio hatuwezi jionyesha sura, lakini sauti yetu tumeongea, mmesikia. I hope mmesikia. I hope hiyo sauti mmesikia. Na ni wakora wakora tu hawa. Wakora wakora moja tu hapa. Sasa tukipata wakora wenzetu tunabeba tunaenda nayo. So sijui nyinyi mtasaidia juu tu. Kwanza naona ako na mafans fans ati watu sasa wanamuwatch. Mpaka ile ni video yetu aliweka YouTube. Kijana ni mjinga sana huyu. Unastahili kuko, unastahili kofi. Huyu kijana mahali amefikia, mahali huyu kijana amefikia, huyu sasa anastahili viboko. Huyu sasa hata si viboko, huyu amevuka viboko. Huyu wacha tumpe hiyo wiki moja tumesema, na mtashangaa. Mtasikia kwa news, mtaona habari kwa news na mtaionea mbele. Unajua sisi tunatakanga tunaongea vitu serious, tuko serious na chenye tunaongea. So usikuje ukalalamika, oh, sijui mtoto yangu sijui nini. Tuliitisha pesa, tuliitisha pesa. Tuliitisha pesa. But sasa pesa yenyewe kama haiwezi toka. Pesa yenyewe kama haiwezi toka, bado tunasumbuana na nyinyi wazazi wake. Tunataka sasa tuwapee news. Inabidi mwende muone news Citizen TV kama mmekataa kutoa pesa. Kwa sisi kwanza tunataka tu extend. Unajua sasa hii Kenya hii mahali imefikia sisi corruption lazima ikue, alafu hii Kenya sisi ndio tunaenda kurule. Kenya sisi ndio tunaenda kurule. Kenya lazima tu rule. Kwa sababu gani? Kenya kila mtu ni mjinga, hakuna mtu anatuweza. Tunaenda kutengeneza kampu yetu, na hiyo kampu hatuwezi sema mahali tunatengeneza. Huko naye mtu sidhani kama atakanyaga. Tutaka tutengeneze kampu yetu, tutakuwa tukikushika tunakupeleka kampu. Uende ukae huko. Uende ukule mateso huko. Kule mateso huko, kule mateso, ukule mateso, tukuachilie. Ama hata tuitishe pesa, tusipokuachilia hata tuende sasa uwawe kabisa. Uache kuhangaisha watu kwa hii dunia. Umechoka na maisha na bado unahangaika.
Tutakurahisishia maisha wewe. Tutafanya maisha yako ikuwe mzuri. So sisi hata place tunaweza kuonyesha tu place sasa. Tumechoka. Tunaweza onyesha Wakenya place na wakuja hapo. Tumechoka na Wakenya. Oh, sijui nini nini, ararararara, sijui ameadaptiwa, sijui nini. Oh, hatuogopi sisi, hatuogopi lolote, hatuogopi. Let me tell you, hatuogopi. Sisi sio waoga. Unafikiria sisi ni waoga? Sisi sio waoga. Sisi sio waoga kabisa. Na sisi kusema ukweli tumewapea siku kidogo sana. Kama hamtakuwa mmekuja na mahali tumefikia, so from 2027 lazima tukuwe tuna rule hii Kenya. Tumefanya hii Kenya kuwa yetu, na tumesema hakuna mtu yeyote mwenye anatuweza from now, na hatuogopi, na hatuogopi serikali, na sisi tunasimama hivyo vile tuko. Unasikia? So sikuja hapo kutuchocha na mambo ati sijui bro, oh, sijui utalala ndani, sijui sister, oh, sijui utalala ndani. I'm not your bro, buda, sister. I'm not your brother. Yeah? Don't joke with me. Yeah? Be serious in your life. Don't joke with me. Okay? You think I'm joking? I'm not joking, I'm serious. So, sasa mimi ningependa niwaambie, nishawatupia tupia mdomo. Mnaona kijana wenyu ndio huyo hapa, na kwa wale watamsaidia, sijui kwa wale watamsaidia, sijui wenye watamsaidia. Sisi namba tutaweka tu hapo, watu wakitaka wamsaidie wamsaidie, kwa wale watakataa pia wakatae. Ai, kwani iko nini? Sio tulazimishi mtu ati sijui saidia saidia. Hiyo ni mpaka saa ngapi? Saidia saidia saidia, wakati sisi tunahesabu pesa zenye tumevuna huku, tunahesabu tu pesa tumevuna kwa watu, na sisi hatuogopi kuua mtu, sisi tunapita nayo kabisa. Ati mtu tunaogopa? No. No bro, no sister. Sisi hatuogopi. Hatuogopi. Hakuna mtu tunaogopa hapa. Kenya ni yetu. Kenya lazima tuirule. Sisi ndio wakubwa wa majenzi. Sisi ndio wakubwa wa majenzi. Na huyu kijana wenyu kuna kitu imefanya mpaka tulimuona ako na channel, tulimuona ako na channel. Tukaamua tumlete hapa kwa channel yake yenyewe ndio muone vitu zenye anafanyanga. Sisi hatufurahii. Anakuja kuturecord hapa wakati sisi tuko kazi, yeye anaturecord alafu anatuweka kwa social medias, anaweka vijana wetu, vijana wangu wa kazi wenye wanachunga shamba, anaweka kwa kamera. Mnajua kitu iliniumia sana, anaweka kijana wetu kwa kamera, eh? Anaweka vijana zangu za wakazi wa kuchunga nini, anaweka kwa kamera, anaweka watu waone. Hiyo ndio kitu ilifanya hata tumchukue.
Anakuja na vijana, anakuja na cameraman wake. Cameraman wake tulimfukuza na tukamtuma tukamwambia, enda na ikuwe kama funzo, uonyeshe watu, uonyeshe watu sisi hatutaki mchezo. Na alifanya hivyo, alishaonyesha watu sisi hatutaki mchezo. Nasikia? Alishaonyesha watu sisi si watu wa mchezo. So I hope mmeona kijana wenyu ndio huyo hapa. Kwa ile yote sisi tumeongea, I hope mmetusikia. Hii video tutamfungua hizi mikono na mdomo, yeye aende apost hizi vitu. Atapost hizi vitu mzione. Sawa? Bye bye. Na mtu asijaribu kututafuta.